Bwana, kwanza mchezo, kuhusu mchezo ulikuwa mzuri, tumejiandaa vizuri, ila matokeo sijapokea vizuri, sema ndo matokeo ya majaji. Kwa hiyo siwezi kudoubt sana wala nikasemaje, lakini mchezo uzuri wake watu wameona, wananchi wameona, nadhani mashabiki wameona ngumi jinsi ilivyochezeka, ila nimejiandaa vizuri na sijapoteza mchezo huu.
Kipi ambacho kinakuaminisha kuwa hujapoteza?
Kinaniaminisha ngumi zinaonekana, afu ule pale mimi so yani kwamba yule na mimi bado mimi nimetraining sana na nipo vizuri. Kwa hata mashabiki wanapopokea mchezo, mashabiki nao pia ni majaji, wanaangalia ngumi zinavyochezeka, ila majaji wanakuja na matokeo yao. Kwa hiyo sio shida sana hivyo yani.
Unadhani kwa nini umecheza vizuri na majaji wameamua hiki walichokiamua wao kwa namna yao?
Hapo mimi siwezi kujua. Sielewi.
Au una mtafaruku na majaji?
Sina mtafaruku wa majaji na mimi majaji, mimi naishi Morogoro na Morogoro unajua chama cha ngumi kule hakipo. Kwa hiyo mimi kuhusu majaji wameamua matokeo yao, ila siwezi kupokea vibaya. Ila lakini lile swala nalo liangaliwe kama chama cha ngumi wanatukatisha tamaa pia mabondia kwamba tunajiandaa sana na ngumi, afu mwisho wa siku unapata matokeo, afu mwisho wa siku ndo matokeo haupati. Hiyo nao tatizo kwa mabondia.
Mazome, unadhani mpinzani wako kiufundi alikuwa bora kwenye eneo gani?
Mpinzani ana ufundi, mpinzani ni mtu wa kurupuka, na ndio maana mimi kanamchezea footwork, najua kwamba hawezi kunipata. Nilikuwa nampiga na muacha na ndani lingine. Mpinzani ana formula zaidi ya formula yake ni ile ile, hajai kubadilika. Kwa hiyo ni jinsi nilivyomtraining naye ndo akaja vile vile.
Ikitokea mechi ya marudiano utakubali ama ndo hutoamini tena kucheza na huyu kulingana na matokeo yaliyotolewa?
Ili nikubali mechi ya marudiano naye na kiwa majaji waliangalia mchezo wa leo wanatukatisha tamaa. Kwamba ngumi ni mchezo kama michezo mingine, ila tunaweza tukatafuta hela pia kwa mitindo mingine. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kitu afu mwisho wa siku tamaa inakatishwa, wewe nao unakosa nguvu ya kufanya mazoezi. Ukipoteza imetokea, unakubaliana na matokeo, lakini imetokea matokeo umedhulumiwa, pia leo nao inakupa inauma.
Shukran sana. Osama Arabi, kwanza hongera kwa mchezo na hongera kwa matokeo mazuri. Tumeongea na mpinzani, anasema mpinzani ameonewa. Unasemaje?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Hakuna niliyompiga akasema nimempiga. Na siku zote mabondia asilimia kubwa hakuna mtu ambaye anakubali kupoteza. Hakuna mtu ambaye anakubali kupigwa. Lakini pia mimi nilikuwa napigana. Mimi masuala ya mbwembwe mimi sijui, mimi ni Makonde. Mimi nataka kazi, tuoneshane kazi. Ndio kitu ambacho nimemshinda. Yes, alikuwa anacheza na mashabiki. Mimi kazi yangu ngumi. Sinaga show eti ni kuangalia wewe unataka nini? Mimi namsikiliza kocha wangu, nasikiliza kona yangu inataka nini, nafanya nilichotumwa.
Anadai kuwa inatokana kwa nyumbani kwao Morogoro hakuna chama cha ngumi, wewe upo mjini siku hizi ndio maana waamuzi wamekufeva wewe licha ya kuwa hujafanya vizuri.
Sasa nielewe kipi? Mimi Manzese wana nini? Kwa sababu mwanzo walisema Manzese mimi ni nalelewa nyumbani ni Mtwara. Kwa hiyo leo mpaka
Ndiyo baba Akambo amefanya mambo.
baba Akambo siku zote hapendi watoto. Kwa hiyo mimi nachojua nimemzidi. Swala la kuonekana eti anasema nini? Sababu wao walisema mimi nikiwapiga watanipa dada. Sasa si dada yenyewe Daza Olo au sijui ni nani? Hata sijui.
Itakuwa ndo huyo huyo. Inabidi ukawang'ang'ania kuachia idaya.
Sasa sijui nidai dada yao au nifanye nini? Sema mimi nimeoa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Siwezi kuzini wakati mke wangu yupo. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia napenda kuwashukuru mapromota Meja Semunyu, napenda kumshukuru sana, lakini pia wadau wa ngumi na wadhamini wote. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya sisi vijana sasa hivi tunakula kupitia jasho letu. Tofauti na mara ya kwanza tulikuwa tunakula kupitia jasho la watu wengine. Mabondia wengi kipindi hiko walikuwa wanakaba, wanafanya nini? Siwezi kuwataja, wengine nimwapiga leo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, yani chonde chonde. Safari nyingine na kismati na tarehe 26 miaka yote yani Boxing Day mimi ni ya kwangu. Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Meja Semunyu kwa kunipa hii kazi, lakini pia anitafutie kazi ngumu. Asinipe haya maandazi maandazi.
Kama ipi?
Swala mimi kituo chochote nafika, ila nataka kazi ngumu. Hawa nikiwapiga wanasema ni wamefanya nini, wamebebwa.
Kaka yake alimsambaa tulivyoenda Morogoro, alisema anakutaka.
Nilifanyaje? Ana faida.
Ulimpiga.
Sasa hivi tunaikimbizia nyota mbili, nyota ya pili sasa hivi. Sasa hivi kaka tunafikizia, yani malengo yangu ni makubwa sana. Sio kwamba eti nipigwe nikale, mimi nataka nishinde afu nile vizuri.
Au sio?
Kwa hiyo sasa hivi malengo makubwa. Huyo alimsambaa na nini? Hana chochote, yuko active. Kwa hiyo sisi tunaangalia nani mwenye faida kwetu, tunaipokea kazi. Lakini pia Meja Semunyu, mimi nataka kazi ngumu. Asinipe hawa mwisho wa siku wakaja kaka zao kuwasaidia kuongea, ila namshukuru Mungu blaza amenyoosha.
Kwamba Osama ameonyesha kiwango chake, Mazome ameonyesha kiwango chake, lakini pia majaji wameona. Sijui una lingine kaka?
Shukrani.
Asante sana.